Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Posh Queen pamoja na Harmonize. Tuko hapa na Posh Queen pamoja na Harmonize. Mimi leo bwana nimeamua nikusogezee vitu mbalimbali kuhusiana na hawa watu wawili. Harmonize bwana, kusema ukweli ni mtu ambaye ana manguvu sana. Ni mtu ambaye ana manguvu, ana manguvu, ana manguvu sana. Kuna video bwana hapa ambayo bwana akaweza kumbeba Posh Queen juu juu, kumbeba Posh Queen mgongoni. Sasa watu wanasema Posh Queen jinsi ambavyo mzigo kafungashia, lazima atakuwa ni mtoto ambaye ni mzito sana, lakini Harmonize kambeba juu juu, nguvu ipo. Wanasema kwamba gari ambalo unaliendesha siku zote huwezi ukatishiwa ukubwa wake. Gari ambalo unaliendesha siku zote huwezi ukatishwa na bodi lake. So hapa watu wanasema kwamba da, jamaa ameweza kumbeba huyu demu ka, yani alivyo mzito, ila wanaume wana nguvu walai. Akaweka emoji ya kucheka. Yeye akaja akasema kwamba kwa hizo nguvu inaonekana Harmonize huwa anapeleka moto haswa. Yeye akaja akasema hii kenge nayo inawaza ngono tu, UTI zimekujaa mpaka kwenye visigino. Yeye akaja akasema kwamba tena watipa. Yeye akaja akasema kwamba yani Harmonize jitu la mtu, anasema kwamba la kushiba kabisa, yani akikupa radhima useme nimeridhika hapa, unatulia kimya. Yeye akaja akasema pia kwamba anasemaje kwamba it seems kwamba with that energy it seems Harmonize delivers fire. Yeye akaja akasema lazima ndo uamini pesa zako unatumia kiharari. Yeye akaja akasema pia kwamba kutoka kubeba misaraba mpaka kubeba makalio. Yeye akaja akasema pia kwamba da, nimecheka sana watu bwana wana maneno. Yeye akaja akasema pia kwamba kwa sauti jamani, watu mna comment kwa sababu kwamba ndo anatembea kama kilema jamani. Yeye akaja akasema kwamba amelewa hapo, macho amemlegea. Kwa sababu kwamba sema Harmonize bwana, sema Harmonize hapo nyuma Posh Queen. Yeye akaja akasema pia kwamba atafute staili yake asimuige Kajala. Yeye akaja akasema hadi mimi nimewaza hivyo wai, lakini mwingine pia akaja akasema kwamba huwa anamuwazia yule mzee na miwani yake, anasoma gazeti kibarazani ndo anaona kalio rangu na shanga juu, kama anamuona anaanguka anakufa, alafu anazimia, alafu anamuita bi mkubwa, umemuona mwanao, ongea naye, utafikiri bi mkubwa kanituma kumpunguzia bi mkubwa kelele zile, wacha niuze vyombo. Anasema mniforo jamani, nauza vyombo vizuri. So hapa anasema huwa anamuwazia yule mzee wake mwenye miwani yake ambaye anasoma gazeti lake barazani pale, alafu anaona kalio la mwanaye pamoja na shanga. Anasema kwamba ni kama anamuona anavyoanguka na kufa na kuamka tena. Yeye akaja akasema pia kwamba mwanaume ndo maana tunawahi kufa. Anasema kwamba mapema sana. Du. Yakaja akasema alafu ujue namna alivyo utafikiri kama underground fulani hivi, anaishi kama sio star kabisa. Ana ushamba mwingi sana huyu Makonde. Kwa sababu kwamba tatizo la Watanzania bwana hovyo kabisa. Sasa unataka ajifiche au kama ni star, ustar ndo nini ndugu yangu? Wacha malalamiko. Kwa sababu kwamba kuna kitu kinaitwa branding. Huyo Makonde mwenzake hana kabisa. Yakaja akasema hii sasa ndio utasikia tembo hachoshwe na mkonga wake. Yakaja akasema pia kwamba du, nimecheka kweli kweli. Yakaja akasema pia kwamba mzigo umebebwa ila bado una nesa nesa. Yakaja akasema ni ngongingo. Kwa sababu kwamba si ndo mambo huyapendayo my friend, umefurahi mwenyewe. Yakaja akasema kwamba wanajaribu kutrendi, wakaze tukamba watafikiwa. Yakaja akasema kwamba wana trendi mbona tayari, kwa sababu kwamba kila mtu atabeba mzigo wake, ndo hii. Mwingine pia akaja akasema kwamba anateseka sana hapo, maana naona kigimbi kilivyo kakamaa. Kwa sababu kwamba hivi kwa nini Harmonize anapenda kuelemewa sana jamani? Yakaja akasema si aliimba mwenyewe na mzigo wake nitaubeba.
Yakaja akasema kwamba Adamu atakufa kabla ya wakati wake. Yakaja akasema mbona Harmonize anatembea kama ana mabusha au ndo yanaanza ndo machanga. Yakaja akasema pia kwamba na mzazi wake anaona kabisa hizi picha, mapenzi yaheshimiwe. Kwa sababu kwamba hii ndo kopi ambayo Harmonize ana force ili iende mjini, lakini imegoma. Kopi au kapo. Yakaja akasema haina mvuto kwa sababu kwamba sio wanaume ni Harmonize. Yakaja akasema kwamba sasa sijeshi huyo atashindwaje kunyanyua mzigo wake mwenyewe. Yakaja akasema pia kwamba hawa watu hawana wazee jamani, kwa sababu kwamba ila huyu jamaa bwana mapenzi yanajua kumwendesha. Kwa sababu kwamba ukisikia tembo ndo huyu sasa. Kwa sababu kwamba nani kaona Makonde anavyotembea. Kwa sababu kwamba ila huyu dem bwana anavaaga nguo, anasema kwamba huwa anavaa nguo kweli. Kwa sababu kwamba kwa 800,000 tu unapata shimo la choo lililokamilika. Yakaja akasema mzigo unaokula hauwezi ukakulemea. Yakaja akasema konde nyashi. Kwa sababu kwamba mapenzi do. Kwa sababu kwamba wewe umejuaje kwani ni mzito. Yakaja akasema mzigo unakula hauwezi kukulemea. Kwa sababu kwamba kwa mara ya kwanza namuona Jeshi anatembea kama nani huyo? Kama chama. Okay. Yakaja akasema pia kwamba huyo ni nilimbeba mwaka 2017 hapo kabla sijaachana naye. Yakaja akasema ngozi si semsem. Yakaja akasema likiwa kitandani si matusi. Yakaja akasema mtakuja kufa. Huyo Makonde mapenzi mpaka amuue. Kwa sababu kwamba mzigo unakula hauwezi kukulemea. Huyo akaja akasema pia kwamba avae nguo sasa jamani. Huyo akaja akasema huyu jamaa sasa afanye mziki, kutwa mapicha na mke wake, huko studio anaingia muda gani? Mi fans wake bwana. Sema kwamba this is too much now. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu mimi sinuki naye walai. Anasema kwamba ndugu yangu huyu noma ise. Ndio maana mimi sipendi mizigo ise. Napenda vipenseli vinavyotazamika. Kwanza kifuani huwa konzi. Okay.